This one is on the hash hash.
Eh.
Chini ya maji hapa.
Uh-huh.
You're on Chizzi Podcast. Rapture and K tuko hapa trending on the hash hash.
Eh.
Chini ya maji, musikasirishe murima.
Chini ya waba. Eh.
Kanisa inasemekana zimeambiwa ile kitu munaenda kuambia watu Jumapili, muhakikishe kwamba OCS amepitia kila kitu yenye munaenda kuambia watu.
Eh. Mhm. Mm. Mm. Mm.
That is trending on the hash hash.
Mm.
Viongozi wa kanisa, they are claiming that the government wants to see what they want to preach beforehand on Friday.
Mm. Beforehand. 2 days before.
Friday mulete, mpeleke kwa OCS.
Eh.
Hii kanisa tunaongea hii na hii na hii.
Eh.
Sunday hivi na hivi. Hivi ndio tutaambia watu. That is now what is trending on the hash hash. I don't know whether it's true or not.
Whoa, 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 whoa. Finally.
Tumeona church leaders wakiongea hapa.
Finally.
Finally.
Finally. Mm. Wanasemanga the chickens have come home to roost.
Soma ne.
Ama wanasemanga nini?
I think inaendanga hivyo.
Eh? Inaendanga hivyo. Unajua Wakenya wamekuwa wakilia for a long time wakisema the church inatumiwa mbaya.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
The church inatumiwa mbaya. Ukiangalia ilikuwa ni elections za 2022 zilifanyiwa kwa pulpit, bro.
Yeah. Yeah.
Zote.
Wewe.
Zote ilikuwa ni kwa pulpit.
Walienda kwa kanisa nyingi.
Ilikuwa unasimama kwa kanisa mpaka matusi zilikuwa zinatolewa pale.
Hey.
So hii time walikuwa wana no?
Hawana noma. By the way, hata kuna kanisa ilipewa sadaka ya 8 million. Vile za house ilikuwa ilisemekana zina change. Zikuwe sura ingine. Kanisa ilipewa sadaka ya 8 million.
Oh. So kama sasa gava imewaamulia, mi ningeomba nyi mpeane summons na muache uji.
Wale ujinga, kumbukeni hao ndio watu wenye mlikubaliana na wao.
Hawa ndio watu mlieka kwa serikali. Kama wewe ni pastor, na hii ni mambo ya ujinga tuache. Kama wewe ni pastor, mi kwanza afadhali hivyo, mi si chief. Mi ningekuwa nakuja kwa kanisa zote.
Unaenda wewe mwenyewe na kale kanini ka kiboko hivi, Unaingia.
Kale kakinini hapa. Unahubiri kuhusu Zakayo akiwa juu ya miti. Umeamua kuharibu kanisa. Ni uliebua namna gani? Kuna misemo ile hufai kutumia. Zakayo mtoza ushuru. Hiyo msiguse hiyo sermon. Unasikia ile nakwambia, sio mimi nasema. Sio mimi nasema.
Hiyo ni amri, hiyo ni sheria.
Hiyo ni nabii anatuambia kutoka kule juu. Mzee
Wewe, I think kujaribu.
Hii sasa ndio inaitwa pure dictatorship. Unajua watu wengi wako wanajua dictatorship ni nini.
You can't control.
Sasa hivi sasa ndio dictatorship ukaa.
Inakanga hivi.
Hivi sasa ndio dictatorship ukaa.
Mpaka neno ya Mungu inapimwa, imepimwa vile itafikia wananchi.
Inapimwa, unapata si wengi ni wa Kiambu. Unaona vile wameamua kuzusha.
Mostly your area, yeah.
Sasa unajua hao, unajua ni watu wa mlima. Utakuwa unapata majamaa church mnapewa mpaka homework.
Yeah, so kuna, yeah.
Naambiwa tulikuwa tunataka kuhubiri Mathayo, lakini chifu alikataa na hiyo neno.
That yo. So uenda ujisomee.
Enda ujisomee nyumbani Mathayo.
Era Ezekiel, Mathayo pia.
Andikeni tafadhali. Unajua siwezi ongea hapa, lakini Mathayo mlango wa 8. Sasa tuingie sasa kwa neno la leo. Leo tunasoma Jeremia. So watu watakuwa wanaambiwa what to go and read at home.
Wewe.
Hiyo sasa ni message because sasa pale kwa pulpit ukisema unabambwa.
Yes.
Because niliona mpaka karao.
Kidogo kidogo podcast tuanze kupimiwa maneno.
Lakini at least sisi from day one tulikuwa tu tuko against. So sisi tuko hao unajua walijengwa.
Tuko safe. Hakuna pesa iko kwa mfuko yenye
Unajua hao unajua, unajua hao walijengwa. Wewe utasikiaje kama umejenga mtu?
Si hatukuanguka nayo.
Kama ulijenga mtu and then usikia ana preach against.
Mtaniletea zile vitu mnasema huko nje. Nani aliwaambia pesa yangu ni ya kuharibu?
Pesa yangu si ya kuharibu. So makanisa, fuateni ile kitu yenye rais anasema.
Please.
Rais anasema simple and clear.
Follow the government.
I follow the government.
Yes.
Sisi hatujui mambo yenu mlikuwa na mawapi.
Hatujui oh.
Hatujui, hatujui. Sababu kuna mmoja nilisikia anasema ati kuna some police officers wanakuja backbench.
Si wanataka kusikia neno.
Wanakuangalia tu. Hawapigi makofi, hawatoi sadaka.
Hawasimami.
Wanakuangalia.
Sasa unajua hata mtu anaweza ingia uoa. Wewe unaenda unaanza kuhubiri. Alafu pale nyuma iko dume ile. Hamjui ni akina nani? Sio wa hiyo area yenu. Hawapigi makofi, hawapigi magoti. Wanaangalia tu mhubiri. Sasa ukitoka nje unaanza kuobua. Unajua huyo ni kiraoni. Unajua.
We,
Manze, this is dictatorship.
Kenya kwanza hapa ni nini?
This is dictatorship. Sasa sijui vile mapasi wataihandle because unajua mapasi au pia kuna vile wanga ma rebels. So unakumbuka hata time ya Moi kulikuwa
Si ni kuomba tu, sasa wataihandle aje? Si kwa already washaanza kusema si watu pangi. Watasema sisi huwa hatupangi neno itaenda aje. Tunasoma Biblia. Chukua Biblia ndio hii ndio tutakuwa naye. Hii bwana hosi yes. Hii ndio Biblia tutakuwa naye. Ile neno iko hapa. Ndio tunapeana kila Sunday. So watu wacha tukuletee leo.
Biblia ukae nayo.
Ukae nayo. Nitanunua ingine.
Hii ndio ingine. Bwana Ruto wacha nikuambie. Baada ya kushinda kuniuliza ile kitu tunaongea sasa. Biblia ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Kuanzia kitabu ya Ufunuo. Tukikuja kumalizia.
Mwanzo mpaka Revelation.
Mpaka leo mpaka mwisho. Ujisomee mwenyewe. Na uweze kutumia polisi. Sisi sio wakora. Unajua.
Na ukuje Sunday.
Yeah. But na feel sorry by the way. Si ati tunacheka na ubaya. Na feel sorry because church ni mahali mama zetu, unajua mama zetu sisi wote wanaenda.
Wanaendanga mazee weekend.
Wanaendanga huko hivyo.
Wasome watu wajisomee neno.
Watu wajisomee neno.
Ikuwe tu hivyo.
Watu wajisomee neno. Wewe unatoka kwa nyumba umejisomea ama mnasoma kwa inaitangwa prayer groups ama Sasa waanze mkitaka kubonga juu ya Ruto, mnakutana.
Prayer groups.
It's like a secret meeting. Sema leo tumemaliza mahubiri ya leo. Hiyo kitabu ya Luka ndio tungesoma leo. Ile kitabu tulikuwa tunafaa kusoma, unajua mbona chifu alikataa. Wakasema hiyo sermon ya Sunday ni 7.
Waonane Thursday ndio. Hiyo haina shida.
Sasa mnaonana Thursday, mna decide, mnapatia chief in case akatae, si mko na backup. In case akatae the one you have, mko na backup. Alikataa hii mambo ya Zakayo, akakubali mambo ya Msamaria mwema mwenye alipatia Yesu msaada.
Sasa ndio tutaenda na hii.
Tutaenda na Msamaria mwema hii.